E bwana Wasafi, moto umewaka na moto umewaka kweli kweli. Mimi nakukumbusha tu usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama mbili za kengele juu kabisa. Kwa kufanya hivi utakuwa mtu wa kwanza kupata notification ama taarifa kuhusiana na kila video tutakayokuletea na kukusogezea hapa, wewe mdau wa Bongo Matukio TV. Sasa tukiangalia yale ambayo yanazidi kutrendi sasa hivi huko online, namaanisha Instagram, Facebook pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ni hili sakata la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuanza kama kuwa na mabifu tena na kugombana kwa mara ya pili. Sasa haya yote yameweza kutokea, sababu kubwa inadaiwa ni bibie Zari the Boss Lady. E bwana, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz inadaiwa kwamba bado wanaendeleza yale mahubati na mahaba yao, yani mahusiano hawajavunjika kama vile ambavyo sisi mashabiki tunayachukulia, kwani Diamond na Zari tangia wameachana yapata muda mrefu zaidi hata ya miaka mitatu miwili hivi, lakini bado tunaona ukaribu wao unazidi kupamba moto na kutaradadi kadiri masiku yanavyozidi kusonga mbele. Kitu hiki kimekuwa ni kama gumzo na kinamchanganya zaidi bibi Zuchu, na kikubwa zaidi kilichoweza kumvuruga ni baada ya birthday party ya Tiffah kuweza kufanyika kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo tuliona pia baadhi ya ndugu jamaa na marafiki mbalimbali wameweza kualikwa na Zari the Boss Lady kuweza kuhudhuria kwenye pati hiyo maalum kwa ajili ya binti yake Tiffah Dangote ama Tiffah Nasibu Abdul. Na baba mtu kama kawaida yake huwaga ni mtu wa masurprise pamoja na mazawadi mbalimbali, hivyo basi naye hakukaa kinyonge, aliweza kufika huko, na kubwa ambalo liliweza kumvuruga na kumchanganya Zuchu ni baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana jinsi walivyokuwa wakicheza na Zari na kudance. Kitu hiki kimemuuma sana na bifu likaibuka rasmi.